Chochote kile Bwana. Wewe ni wa thamani sana Bwana. Yote Bwana. Shauku yangu ni kuona wewe. Vyote kuliko vyote, ni bora kuliko vyote. Nakujua Yesu wangu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sante Yehova, sante Yesu, wewe ni wa thamani. Thamani yako hailinganishi na chochote. Ni wakati mzuri ambao tunakwenda kusikia maneno yako kupitia kinywa cha mtumishi wako ambaye Mungu umemwekea utayari wa kusema na Yerusalemu katika siku ya leo. Ni wiki yetu ya pekee katika siku ya leo, katika mwanzo wa mwaka huu. Baba, ukambariki, tie mafuta mabichi kusema na kanisa lako, na pia kanisa lako tunaliweka mikononi mwako. Weka utiisho wako na uwepo wako Mungu katawale, usikivu ukawepo katikati ya watu wako, katika jina la Yesu aliye hai. Tunapenda kufundishwa na kupokea maelekezo yatokayo kwako, maana maelekezo yako ni sahihi Baba, na yanakuja kwa wakati sahihi. Mungu, sema nasi Bwana, tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, tukiomba katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Oh, sema amen, sema amen. Wakati wanarudi sifa na kuabudu, chukua nafasi nzuri uketi. Naamini leo Mungu ana neno la kusema na wewe. Mungu anataka aseme na wewe Yerusalemu, lakini pia atasema na watu watakaokutana na ujumbe huu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Watakaoingia YouTube watakutana na ujumbe huu kupitia mtumishi wake. Anayetuletea neno siku ya leo ni mchungaji kiongozi Elias Shija wa mahali hapa Yerusalemu Tabora. Karibu sana.
Haleluya. Leo ni Jumapili ya pili ya mwaka 2023. Jumapili ya tarehe 1 tuliingia na somo la urejesho na kukuzwa au kuongezwa. Na leo tuna somo jingine, Jumapili ya pili, tulipokuwa na muuliza Yesu kanipa somo zuri kweli kweli. Na somo hili kule mbele linakwenda kuwiana na hili la Jumapili iliyopita. Kichwa cha somo hili ni hiki: maono na ndoto kutoka kwa Mungu hutolewa kwa ajili ya kulinda na kutimiza kusudi lake Mungu. Maono na ndoto kutoka kwa Mungu hutolewa kwa ajili ya kulinda na kutimiza kusudi lake Mungu. Napigia mstari lile neno maono na ndoto kutoka kwa Mungu. Sizungumzii ndoto tu, nazungumzia ndoto na maono kutoka wapi? Kwa Mungu. Maana ndoto sio zote zinatoka kwa Mungu.
Na maono na ndoto ni kazi ya Roho Mtakatifu. Agano la Kale linaitwa Roho wa Bwana, Roho wa Mungu. Agano Jipya tunatumia Roho Mtakatifu zaidi. Joeli alipotabiri ile sura ya pili ya Joeli kuanzia mstari wa 28, alizungumza juu ya siku za mwisho. Bwana atamimina Roho wake Mtakatifu na watu watapata maono na ndoto na kila kitu. Sasa baada ya utangulizi huo, naomba unifuate sasa, twende Mwanzo sura ya 37. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Kama unaandika, andika mstari wa 5 mpaka wa 20. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 20. Tusome watu wa Mungu. Naweka pozi kidogo ili watu wapate mahali tunapokwenda kusoma. Naanza sasa kusoma mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda. Punguza echo kwenye mic, kuna echo fulani kwa mbali. Sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Na wasimulia ndugu zake kwa nia njema kabisa. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi na utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Maana tayari ile ndoto wameshaitafsiri, wameshaitafsiri tayari. Kule kuinama kwa mganda, mganda wako na tunainama kwako, hii si unataka kututawala wewe? Kwa hiyo badala ya kumpenda, badala ya kufurahia, ndugu zake wa familia moja kabisa wakamchukia kwa sababu ya tafsiri ya hiyo ndoto. Tuendelee mstari wa 9. Hiyo ni ya kwanza ya mganda. Mstari wa 9 unasema, akaota tena ndoto nyingine huyu Yusufu, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, manake wakamwonea wivu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Mzee Yakobo yeye akalihifadhi hili neno moyoni mwake kwa maana ya akiba ya baadaye, lakini ndugu zake wenyewe ni wivu sasa, mtindo mmoja moja kwa moja. Tuone matokeo sasa, vitu vilivyojitokeza. 12 sasa. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo ni salama, uniletee habari.
Yakobo anamwagiza sasa Yusufu. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. 15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake, ili wafanye nini? Ili wafanye nini? Mlio na Biblia, ili wamuue, ili wamuue kabisa. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Wameshampa na jina, yule bwana wa ndoto yule anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Birika ni shimo, wakamtupe kwenye shimo. Kunatumika lugha ya birika pale. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sasa yale yale ya Isaka kufukiwa visima, hawa hawako kwenye kufukia visima, wanataka kuzima ndoto za Joseph. Tutaona sasa hizo ndoto zake. Si tunaua hapa, tuone sasa kama ndoto waga zinaendelea hata kama ni marehemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Leo kuna vitu vikubwa Mungu anakwenda kufanya kwenye ibada hii. Naomba ili tuokoe muda, nikuletee matukio, maana mengine yako kwenye sura zinazofuata. Nikuletee matukio sasa yaliyotokea baada ya mkakati ule. Walipomaliza kupanga kwamba watamuua, baadaye kaka yao alikuwa anaitwa Ruben, mtasoma baadaye, wengine mnajua hizi habari. Ruben akasema, pana, tumeenda mbali sana, huyu ni damu yetu kabisa, yaani ni damu yetu kabisa huyu, hatuwezi kumuua, tutafute njia nyingine, lakini sio kumuua. Kwa hiyo kwa swala la kuuawa, aliokolewa na kaka yake Ruben. Mmoja wapo akatoa sasa mbadala, akasema sasa kama hatuui tumtupe kwenye shimo, tupa kwenye shimo huyu, tuone ndoto zake zitatokeaje sasa. Si amesema ya kwamba mganda wake sisi tuliinama pale, na anasema hata wazazi wale ambao ni mwezi na nyota na wao pale pale. Sasa tunatupa shimoni, halafu tunamwacha huko porini, tuone sasa nini kitatokea. Neno hili linatufundisha jinsi ambavyo Mungu analilinda kusudi lake, analilinda kusudi lake na kulitimiza. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na wewe kutupwa shimoni na mtu. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na watu kukuchukia tu bila sababu. Mungu analilinda kusudi lake na mpaka analitimiza. Mazingira hayawezi kubadilisha kusudi la Mungu kwa maisha yako. Adui hawezi kubadilisha makusudi ya Mungu aliyokupangia wewe na unatembea katika njia yake. Adui hawezi kubadilisha. Shimo haliwezi kubadilisha. Wanadamu hawawezi kubadilisha. Ndugu zako wanaokuchukia hawawezi kubadilisha. Shetani hawezi kubadilisha. Hebu tumpe Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Tunakubaliana? Baada ya kulitekeleza sasa lile na kumtupa shimoni, Biblia inasema lile shimo halikuwa na maji, lilikuwa shimo kavu, lakini ni shimo refu sana. Kutoka lazima unahitaji msaada. Baada ya kumtupa, wakaanza kula chakula, kula chakula pale, kula chakula pale. Wakati wanakula chakula na tayari yuko shimoni, wakaanza kuzungumza akiwa hana kanzu. Kanzu wameivua. Kwa nini wamemvua kanzu? Wameweka akiba ya hili ya kwamba kwa kuwa sasa wanajua atakufa tu mle kwenye shimo, hii kanzu wataichoka kwenye damu ya yule mbuzi, maana walikuwa wamesema tutachinja mwana mbuzi, halafu hii kanzu tutachovya kwenye damu, halafu tutapeleka sasa hii kanzu kwa baba, ili tukamwambia kwamba mwanao ameliwa na wanyama wakali. Mnaifuata hii habari? Mnanifuata sawa sawa, watu wa Mungu? Kuna siri kubwa sana hapa ya ushindi wa kimungu kwa sisi tunaotembea na Mungu. Kwa hiyo wamebaki na kanzu pale, wakamuuza. La kuvuliwa kanzu ni la kwanza na kutupa shimoni, hayo ndio matukio. La pili sasa akauzwa, kauzwa kwa Waishmaeli wanaotoka Misri kwa vipande 20 vya fedha, akapelekwa Misri. Yesu aliuzwa kwa vipande vingapi? Nakumbuka 30. Yusufu akapunguziwa 10, akauzwa kwa vipande 20 vya fedha, alafu akapelekwa Misri. Hebu fikiria, una ndoto zako na kusudi la Mungu liko mbele yako, halafu ghafla unajikuta wewe unapigwa biashara na ndugu zako, wanakuuza. Na maana ya kuuzwa, maana yake uko mikononi mwa aliyekununua. Wewe ni mtumwa wake, huwezi kutoka mpaka mwingine amekuja mwenye bei ya juu akukomboe kutoka kununuliwa. Ndio pale linapoingia neno la kukombolewa. Unasema tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Ilikuwa inatumika hivyo wakati wa Agano la Kale. Ukitaka kumkomboa mtumwa unalipa, halafu unamkomboa. Na Yesu ndio maana alikuja kutukomboa kwa kulipa gharama ya damu yake na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameuzwa sasa, amepelekwa na wale wafanyabiashara, mdogo wao kabisa, damu kabisa. Ndio wakasema sasa tunaingiaje sasa nyumbani? So wakasema ajenda ni ile ile, tunachinja mwana mbuzi mmoja, alafu hii kanzu kwa sababu tumejiwekea akiba, tunaichoka kwenye damu ikolee kabisa. Tukifika tunamwambia baba, unaitambua hii kanzu ni ya nani hii? Maana hii kanzu alishonewa na baba yake. Haleluya, haleluya. Wewe utasoma mwenyewe. Walimkabidhi hii kanzu, wakamwambia hivi, baba, hii kanzu ni ya nani? Unaitambua hii kanzu? Nasema naitambua, ni ya mwanangu Yusufu. Nini kimetokea? Mzee, huna habari? Mnyama mkali amemrarua. Mzee wa watu si akatenga msiba, akatenga msiba wa familia nzima. Yale watoto yaliyokuwa kwenye zoezi lile yanamsanifu mzee pala, analia, anaita majirani nje muomboleze, wanaomboleza mtu yuko njiani kwenda Misri ni mzima. Biblia inasema Yakobo akamwombolezea mwanaye aliyempenda siku nyingi, hazijataja, lakini kwa siku nyingi akaomboleza kwa ajili ya mtoto wake. Nini kinatafutwa? Kinatafutwa kile ambacho Mungu amekusudia kwa Yusufu, ndio kinatafutwa, kiuawe, ndoto hizo zizimwe, maono hayo yazimwe, ndicho kinachotafutwa. Maana kuna jambo kubwa Mungu ameliandaa kwa ajili ya Yusufu.
Tukio la tatu. La kwanza kuvuliwa kanzu yake ile ndefu na kutupa shimoni. La pili kuuzwa kwa Waishmaeli wafanyabiashara kwa vipande 30 vya pesa na kupelekwa mpaka Misri. Tukio la tatu kuuzwa mara ya pili. Walipofika hawa jamaa wafanyabiashara, walipoingia Misri, haielezi kama walitangaza tuna mtumwa hapa tunauza, lakini Biblia inasema walipofika akauzwa kwa mara ya pili kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari wa Misri. Akapigwa bei mara ya pili, amenunuliwa kule, sasa anapigwa bei. Hawa jamaa wafanyabiashara wanasema sisi tutaenda naye wapi huyu, tupige bei. Akapigwa bei, akaingia kwa mkuu wa majeshi ya Misri. Kule Kanaani, wale vijana msiba ulipoisha, sijui walifanya sherehe, wanasema, wanapongezana, wanasema tumekomesha chana na sisi. Kumbe mwenzao hata kama ni mtumwa yuko kwa boss, mkuu wa majeshi ya Misri, amefanya kuwa house boy pale, lakini kwa kuuzwa haifurahishi sana, kwa kuuzwa. Lakini tunapenda pamoja mpaka mnanifuata katika hii safari ya maono na ndoto, maana najua kusudi la Mungu kwako litasimama tu, hakuna mtu atalipindisha kusudi la Mungu. Hata kama hujaota ndoto kama Yusufu, lakini kila mtu analo kusudi la Mungu kwa maisha yake, na hakuna atakayeliondoa. Wewe simama na Yesu tu, nasema simama na Yesu tu, hakuna atakayeliondoa. Jambo la nne, tukio la nne sasa. Tukio la nne ni kusingiziwa kuwa alitaka kumbaka mke wa bosi wake Potifa. I say, amesingiziwa kuwa alitaka kumbaka mke wa bosi, na mwenye kuleta hoja hiyo ni mke wa bosi mwenyewe, mke wa Potifa. I say, yamemwandama kweli. Umeuzwa kwa wafanyabiashara, umefikia kuuzwa tena pale Misri, umeingia kwa mtu mkubwa pale nyumbani kwake. Sasa umeingia kama vile utakuwa na usalama, kashfa tena ya kusingiziwa. Maana yule mama alianza kumbembeleza, mnajua haya mama, akakataa na akarudi tena akakataa. Siku moja akaona halalishe yule mama Potifa yule. Watu wote wa nyumbani wametoka, Biblia inasema hivi. Walipotoka watu wote wa nyumbani, yule mama amebaki peke yake na Yusufu, kwa sababu Ibilisi alikuwa amekusudia kuzima ndoto za Yusufu. Sasa wameshindwa yale mengine, wanataka kupitia jambo jingine ambalo ni baya sana kama Yusufu angelikubali, ndio ndoto zake zingeishia hapo. Safari hii sasa, yule mama badala ya kuja kusema maneno, akasubiri watu wote ndani, wale watumishi na wanani wote wameondoka, si akamvamia, akashika nguo yake, alafu akamwambia ile ajenda yake mbovu, sitaki kuitaja hapa. Ajenda yake mbovu amemshikilia, anasema ile ajenda yangu kumbuka. Yusufu alipoona hivyo akalegea kidogo, akalitoa lile vazi polepole alilokuwa amelishikilia, akashikia ka Yusufu hako, akachomoka kaenda nje. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ndoto zinawindwa, maono yanawindwa, siku zake za baadaye zinawindwa, maana Mungu amekusudia baraka, amekusudia ushindi, amekusudia mafanikio. Baada ya hapo, kilichofuata, yule mama alipoona ameachiwa nguo na Yusufu na yuko peke yake, akawaita wale watumishi wa nyumbani. Na huyu mama hakufuata kabisa hata itifaki. Kaanza kuwaita wale watumishi, hebu njoni, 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 akawaita pale. Alipowaita, si akawaeleza kwa uongo, unaona huyu Mwebrania ametuletea, sasa unaona alitaka kufanya hivi na hivi, ndio maana hii nguo ameiacha, amekimbia nje. Muongo kabisa.
Kinachotafutwa pale, anatafuta Yusufu na ndoto na maono ambayo yamebeba kusudi la Mungu ndani yake. Baada ya kuwakusanya pale, sasa unawaambia wafanyakazi watafanya nini? Kwanza wanakudharau tu, mama mzima unaanza kueleza mambo ya namna hii. Baadaye jioni mzee akarudi. Cha kwanza sijui alimsalimia, cha kwanza anamwambia umetuletea mtu wa namna gani sasa? Anamwambia leo umetuletea mtu wa namna gani? Vipi? Si unaona nguo yake hii? Alitaka kufanya moja mbili tatu. Nikapiga kelele, nikalia, ndio akaiacha hapa, akaondoka akaenda nje. Sasa mzee unafikiri anasemaje? Ninyi wa baba semeni wenyewe. Wa baba mlioko mseme tu kama ningekukuta la namna hiyo. Mzee akakasirika, kaambia amefanya hivyo yeye. Sasa shahidi ni nani? Walikuwa wawili tu, lakini ni kusingiziwa. Kuikata hiyo habari, Biblia inasema Farao akaamua kumuweka kwenye gereza la watumishi wanaofungwa wa ikulu, akamtia ndani kule. Akakutana na wafungwa wengine waliotangulia kule. Kuna mnyweshaji naye alikuwa wa ikulu amefungwa kule. Kuna mwokaji, mnaosoma Biblia mnaifahamu hii habari, naye wakakutana naye kule. Wanampokea wenzake, anasema na vipi na wewe? Na mimi amenipata, lakini kwa kusingiziwa. Kwa kusingiziwa lakini sio pamoja na sisi, nani anajua kusingiziwa? Wakaanza kusaidiana. Sasa cha ajabu, yule mkuu wa gereza sijui aliona nini, naona aliona uwepo wa Mungu kwa Yusufu. Yusufu akamwambia, wewe sasa utakuwa bosi wa wafungwa wote hapa. Wewe ndio utakuwa unanipa taarifa wanaendeleaje wafungwa wote. Umenionaje? Nimekuona hivyo hivyo, wewe uwe bosi wao. Akawa bosi wa wafungwa. Nafuu kuliko kuvamiwa halafu kachafua maisha yake. Jambo hilo la kusingiziwa likafuata na jambo la tano hili. Jambo la tano ni hili kwa Yusufu huyo, kusahauliwa na mnyweshaji wa mfalme wa Misri aliyekuwa gerezani pamoja na Yusufu baada ya kutafsiri ndoto yake. Alisahauliwa, nitaeleza alisahauliwa. Wakaota ndoto kila mmoja kwa wakati wake. Walipoota zile ndoto wakatafuta nani awatafsirie. Yusufu akatafsiri zile ndoto. Alianza na huyu mnyweshaji, akaeleza akamwambia, wewe utabaki tena, utainuliwa na utarudishwa kazini. Huyu mnyweshaji alipomaliza kumtafsiria hii ndoto, akamwambia hivi, sasa bwana, itakuwa hivyo hivyo nilivyokuambia, lakini utakapotoka sasa gerezani ukanisemee kwa Farao, ukamwambie Farao habari zangu. Jamaa yule wa pili naye ameota, akaenda kwa Yusufu. Yusufu akatafsiri ile ndoto, akamwambia, wewe bwana, kichwa chako kitaondolewa. Na ikatokea hivyo hivyo. Siku ile wameitwa wote, huyu mmoja anapata promotion, huyu mnyweshaji, lakini huyu mwokaji anawekwa kitanzi. Ikatokea hivyo hivyo kama nilivyosema. Sasa kusahauliwa huku kwa Yusufu kuna maana kubwa sana, kwa sababu hili ni tukio linafuata maisha yake. Kama huyu mnyweshaji ambaye Yusufu amefanyika baraka kwake kwa kutafsiri ndoto ya kwamba ataachiwa huru na atarudi kazini, ingesaidia sana kumsemea Yusufu naye aanze kufikiriwa, lakini jamaa huyu akasahau. Wangapi mnanipata? Unaweza ukaifuata hii ramani ukaona jinsi ambavyo watu wa Mungu wanatafutwa, wenye maono makubwa, wenye malengo makubwa. Niwalete sasa kwenye kipengele kizuri sana, kinasema jinsi Mungu alivyohuisha ndoto ya Yusufu ili kutimiza kusudi lake. Jinsi Mungu alivyohuisha ndoto ya Yusufu ili kutimiza kusudi lake. Ilionekana kama ndoto sasa Zinafukiwa tu, hakuna kinachoendelea. Lakini Mungu akahuisha sasa. Kwa namna gani? Nifate tena nikupe mtiririko uliokuja mpaka ukampeleka Yusufu akawa waziri mkuu wa Misri kutoka gerezani. Kitu cha kwanza kilichotokea kilichopeleka kuhuisha ndoto ya Yusufu, kufukiwa kwa ndoto zake kama visima vilivyofukiwa vya Isaka. Cha kwanza, Farao aliota ndoto ambayo ikulu yote pamoja na Farao mwenyewe walishindwa kuitafsiri. Mungu ni wa ajabu sana. Nilipokuwa nafuatilia hapa, nikaona ramani ya maisha yetu kama tunatembea na Mungu, hakuna mtu, hakuna kitu kinaweza kikaingilia. Wanaweza kujaribu, lakini hawataweza. Yamepangiliwa. Kusudi la Mungu kwako ni jema, anakuanzia mawazo mazuri. Maadui wanaweza kupanga vinginevyo, lakini mawazo ya Mungu kwetu ni mema, ni mazuri, utafaulu katika jina la Yesu. Nilikuwa najiuliza huu mtiririko wote wa Waswahili wa leo au ulimwengu wa leo ungesema aisee, Yusufu alikuwa na balaa. Hakuna cha balaa, anapita tu kwenye shule ya Mungu ili afikie kusudi lake. Kwa hiyo jambo la kwanza, Farao aliota ndoto ambayo ikulu yote pamoja na Farao mwenyewe walishindwa kuitafsiri. Tena aliota ndoto mbili, lakini zote zinafanana. Nyingine inahusu masuke, nyingine inahusu ng'ombe walio wanene na waliokondeana. Mnayafahamu mambo hayo, wengine mtakumbuka. Akawaita ikulu yote, jamani, naomba mtafsirie, nimeota hivi na hivi. Wote anaowategemea wakafeli mtihani, pamoja na mnyweshaji aliyesahau kuleta taarifa za Yusufu yuko pale. Biblia inasema hivi, baada ya ikulu yote na watu wote wa Farao kushindwa kutafsiri ile ndoto, yule mnyweshaji aliyetafsiriwa ndoto yake na Yusufu akiwa gerezani akasema hivi, leo ninakumbuka kosa langu. Alisema mbele ya Farao, leo nakumbuka kosa langu. Kosa gani? Alinitumaga huyu bwana baada ya kunitafsiria ndoto yake, nikasahau kukuambia mkuu. Sasa nataka nikuambie leo, nisamehe kwa kusahau. Niambie sasa, kule gerezani kuna Yusufu. Si wote tunamizika tumeshindwa, wote tumeshindwa. Kule gerezani kuna Yusufu. Yusufu alitafsiri ndoto na kweli mkuu kanirudisha kazini. Aliyetafsiri mambo haya ni Yusufu tuliyemwacha gerezani. Oh, leo ninasikitika, nilimsahau huyu jamaa, nimemkumbuka leo, maana ikulu yote sasa imejaa, hakuna pa kuelekea. Wanarudi kwa mtumishi wa Mungu. Ninaanza kuona ndoto inaanza kuchomoza pole pole. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Waliosema tutaona hizo ndoto zake zitakwenda wapi? Waliomtupa shimoni wakasema ya kwamba ndoto zake tumezizika. Ndoto inaanza kuchomoza, maana imetoka kwa nani? Imetoka kwa Yehova, imetoka kwa Mungu. Jambo likitoka kwa Mungu hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Ambia mzee, usinione hivi. Nilihangaika sana wakati ule nimeota hii ndoto. Kina shukuru mheshimiwa, ulinirudisha kazini. Aliyeniambia kabla ni huyu Yusufu mfungwa, aliniambia huko gerezani. Kwa hiyo tumuite, mwite mzee, utayaona wewe mwenyewe. Mwite. Haleluya, haleluya. Wangapi wanafurahi? Haleluya. Wanaona mfungwa mwenye faili, kama ni mahakamani, mwenye faili lililoandikwa kwa tuhuma za kubaka. Wanalirudisha ile faili, wanaliweka pembeni, wanasema huyu jamaa mwenye tuhuma za kubaka anaitwa na rais wa nchi, anaitwa Ikulu. Haleluya! Anaitwa Ikulu Yusufu. Waliyesema ndoto zake tutaziona, anaitwa Ikulu na rais moja kwa moja. Neno hili ni kuu sana, kuu sana.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kama unafuata mtiririko, nilitaje tena. La kwanza ni mfalme kuota ndoto akashindwa kuitafsiri. Pili, mnyweshaji wa Farao aliyetafsiriwa ndoto yake na Yusufu wakiwa gerezani na ikatimia, ndiye aliyemtambulisha Yusufu kwa Farao. Jambo la tatu sasa, Yusufu alitolewa gerezani na kwenda ikulu kwa Farao na kutafsiri ile ndoto kwa usahihi. Biblia inasema Yusufu alipotolewa gerezani akapita mahali kwenye saluni akanyoa, maana gerezani hawanyoi, hawapo sawasawa. Akaenda saluni, kijana wa watu akanyoa, kama ndevu zilikuwa zimezidi akashevu, nywele zimezidi akashevu, akaingia ikulu amenyoa vizuri. Kwa wito wa nani? Wa rais wa nchi. Tumshangilie Mungu, tumshangilie Mungu. Nauona ukuu wa Mungu katika maneno haya, nauona ukuu wa Yesu Kristo katika maneno haya. Hakuna mtu atakufungia kutimizwa kwa kusudi la Mungu kwa maisha yako kama unatembea na Mungu. Haipo. Tajaribu kufukia kama tulivyosoma wiki iliyopita, utafunguliwa. Haleluya! Angapo nasikia kuburudika kwa neno hili. Haleluya. Biblia inasema hivi sasa, tukiwa kwenye pointi hiyo ya tatu, wakati Yusufu anatolewa gerezani alikuwa na miaka 30. Wakati anatupwa kwenye shimo ile mara ya kwanza, alafu akanunuliwa, alikuwa na miaka 17. Kwa hiyo ametumia muda, ukipata sasa utaratibu ambao maelezo yanaeleza, miaka 13 amekuwa utumwani. Lakini katika miaka hiyo 13 ya utumwani, miaka 3 ni ya gerezani. Gerezani alikaa miaka hii 3. Anatoka kijana wa watu, ndoto zinaanza kutimia. Alitupwa na kunyanyaswa akiwa na miaka 17. Anatoka gerezani kwenda ikulu moja kwa moja akiwa na miaka 30 kamili, anasimama ikulu. Yale aliyoyaona, haleluya, yale aliyoyaona akawasimulia ndugu zake yamekaribia, yatatimizwa, yatafanyika, watake wasitake, yatatimia. Haleluya jamani, haleluya, yatatimizwa. Akaeleza ile ndoto kwa Farao. Baada ya kumaliza kueleza, Farao akawauliza watumishi waliokuwa pamoja nao mizunguko, akamwambia, hivi mnafikiri baada ya tafsiri hii, maana ameeleza kinaganaga nini kitangulie, nini kitafata na wafanyeje? Na uzuri aliwashauri ya kwamba kama mnataka haya mambo yakae vizuri, mfalme atafute mtu mwenye hekima na busara ayasimamie mambo haya. Si akawauliza tu wale watumishi pale Farao kwenye kiti chake, akamwambia, mnafikiri tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu na hekima ya namna hii? Si ni huyu huyu Yusufu. Yaani uteuzi, appointment ya kuwa waziri mkuu ikatolewa saa ile ile. Haleluya! Saa ile ile akateuliwa kuwa waziri mkuu. Ametoka gerezani moja kwa moja. Waziri mkuu huyu wa kufanya nini? Waziri mkuu huyu wa kusimamia ukusanyaji wa mazao nchi nzima. Maana kuna njaa, kuna miaka 7 ya neema, na anatakiwa sasa huyu asimamie miaka yote 7 ile ya neema ambayo chakula kitakuwepo, asimamie maghala yajae chakula katika Misri yote, kwa sababu baada ya hapo miaka 7 mingine itakuwa ya njaa tupu, yani ni sare kwa sare, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa. Sasa anatakiwa mtu wa kusimamia mambo hayo sasa katika nchi ya ugeni, wala sio raia wa huko. Mungu akikuchagua watu hawataangalia wewe ni raia wa wapi, linaloangaliwa ni kusudi la Mungu. Haleluya! Yusufu akaingia, akatangazwa, Anatangazwa na watu wanapiga magoti, wanainama. Utasoma mwenyewe kwenye mtiririko huo, wanainama. Farao akachukua pete yake akamvika Yusufu, watu wakawa wanainama mbele ya Yusufu aliyeambiwa tutaziona hizo ndoto zako. Punga mkono kama umelishika hili somo. Somo kubwa sana hili. Hili sio somo la kitoto kitoto, ni la watu wanaotembea na Mungu, wanakutana na misukosuko, anaanza kufikiri sasa labda huu ndio mwisho wangu. Nataka nikwambie huo sio mwisho. Endelea mbele kwa jina la Yesu. Kuna future mbele yako, kuna mazuri mbele yako, ndoto zako zitatimizwa. Hakuna mwanadamu, hakuna pepo atazima ndoto zako. Baada ya hapo, kilichotokea ni kuingia ofisini na kufanya utekelezaji. Wote wakawa wanainama mbele ya Yusufu ambaye walisema wanazima ndoto zake. Ninakaribia kumaliza sasa. Wakati haya yanaendelea, ameshateuliwa sasa kuwa waziri mkuu ili afanye kazi yake kama waziri mkuu. Baada ya msukosuko mkubwa, nduguze Yusufu sasa kule kwa nchi yao, njaa ikaingia. Njaa ikaingia Kanaani, huko waliko ndugu zake, huko walikowaacha pamoja na baba yake, njaa kubwa ikaingia. Wakaanza kuuliza chakula kinapatikana wapi? Wanaulizana chakula kinapatikana wapi? Mzee Yakobo alipoulizia ulizia akaambiwa chakula kinapatikana Misri, ambako ndiko Yusufu yupo. Tumshangilie Yesu, ambako ndiko Yusufu yupo. Unaiona hiyo ramani? Wangapi mnaiona hiyo ramani iliyochorwa na maandiko? Ramani inaanza kuelekea sasa, lazima wataondoka, watakwenda kuinama tu. Kaanza kuulizana, ni kweli ni kweli? Baba yao akamwambia, chukueni vifaa mwanze safari, ila mumwache yule mdogo ambaye ni mdogo wake na Yusufu, anaitwa Benjamin. Mwacheni huyu, sija akapatwa na mabaya njiani huko, nendeni ninyi wakubwa. Si wakajikuta na msafara wao hao na magunia yao, na njaa imewatandika sawa sawa, wamenyooka. Jamani, tumshangilie Yesu! Haleluya, haleluya, haleluya! Hao sasa waliosema tutaona ndoto zake tumtupe shimoni, hao hao sasa wako wanakwenda kwa huyo huyo waliyemsemea, wanakwenda. Na sasa kwa sababu nchi sio ya kwao, nidhamu ni kubwa sana. Wanafika pale mapokezi, sekretari wa pale mapokezi anauliza shida yenu ni nini? Ni chakula. Ah, chakula eh. Kuliwekwa utaratibu fulani wa namna yake, lakini hawa watu, waziri mkuu lazima apate taarifa kwamba kuna watu wamekuja wanatafuta chakula. Kuja kuelezwa na kuwaona ni wale ndugu zake, amekonda, wana magunia ya kutafutia chakula kwa mtu ambao walisema tutaona ndoto zake, akawatambua. Ukisoma zile chapter za mbele kule, aliinama akalia kwa sirisiri, akalia, akalia. Wamejileta wenyewe. Sasa kama ndio uheshimiwa, yuko kwenye meza kubwa. Nafikiri waziri mkuu anakaa kwenye meza ndogo, meza kubwa, maana kuna wakati mwingine anapokea wageni delegation, lazima kwa waziri mkuu kuwe na meza kubwa, anaweza kukaa na wageni hata 10 na kitu, delegation ya Wakamba. Amewaona hawa ni ndugu zangu kabisa, akajizuia kwanza kujitambulisha, akajizuia. Akapimiwa chakula, kapimiwa, pimiwa, kapimiwa, wananunua, kapimiwa, anapokea hela, kumbe anazikusanya tu, baadaye atazirudisha kwenye magunia yao, si ni ndugu zake. Mtasoma watu hao Waliosema tumalize ndoto zake walishtukia anawakumbatia, analia machozi. Alishindwa kujizuia, aliwakumbatia akawabusu ndugu zake. Shida tupa kwenye shimo nikiwa uchi, wamechukua vazi la baba wanakwenda kumwambia nimeliwa na simba, ndio hao wanakuja na mimi ndio mkuu, ninaweza kuamua kufanya lolote, mimi ni prime minister wa Misri. Lakini akasema upendo ule wa Mungu ndani yake, akawakumbatia, akalia machozi, akawauliza swali, baba yangu bado yuko hai? Maana wakati ule hakukuwa na mitandao, hakuna nini. Baba yangu bado yuko hai? Yuko hai. Na mdogo wangu yuko hai? Baadaye akawahudumia, lakini walichokifanya waliinama. Hivyo hivyo ndivyo Mungu amesema Bwana. Waliinama. Maono na ndoto kutoka kwa Mungu hutolewa kwa ajili ya kulinda na kutimiza kusudi lake Mungu. Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume sura ya 27, kabla sijahitimisha hili somo, nataka niwalete kwa Paulo baadaye nijumulishe nimalize. Twende Matendo ya Mitume sura ya 27. Matendo ya Mitume sura ya 27. Nimesema ndoto na maono. Kwa Yusufu zilikuwa ndoto, kwa Paulo maono. Tusome mstari wa 21 mpaka 26. Paulo alionyeshwa maono na Mungu kabla hawajaanza ile safari na ile mikiki mikiki walioipata mle. Mungu alitangulia kumwonyesha, maana walikuwa baharini wanampeleka Rumi, kuna rufaa ya kwenda kujitetea huko Rumi, na huko ndiko akaandika na nyaraka nyingi sana akiwa gerezani. Mstari wa 21 unasema hivi: na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata hasara, kupata madhara haya na hasara hii. Maana walikuwa wanatupa shehena kwenye maji, na alikuwa amewaonya kwa sababu alionyeshwa na Mungu. Sasa nawapeni shauri, mstari wa 25, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Hiyo ni maono ambayo Mungu alimpa. 25. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Mchukue sasa Yusufu, mchukue na mtume Paulo. Paulo amepewa maono na Mungu, na huyu kijana Yusufu amepewa ndoto za kimungu. Wote wanakutana kwenye kitu kile kile. Mtume Paulo anasema itakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Yusufu na yeye imetokea vile vile kama Mungu alivyosema. Waliinama mbele yake. Ninapohitimisha, ninataka kusema yafuatayo. Mungu ana uwezo wa kuhuisha jambo lolote ambalo liko katika hali ya kufa. Ana uwezo wa kukuvusha katika upinzani mkali.
Wafilisti wanafukia vile visima, lakini Mungu anarudi anavifukua visima vile. Nataka niongeze neno jingine. Yusufu alikuwa gerezani na wanafikiri sasa kwamba bila shaka anaweza kufia gerezani, lakini kuwepo gerezani hakuna maana ya kwamba maisha yako yamefika mwisho. Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye gereza la namna yoyote ile, na kusudi lake bado likabaki pale pale. Wangapi mnanielewa, watakatifu wa Yerusalemu? Na wapa fundisho na somo kubwa sana la kiutu uzima, la maisha ya watu wanaotembea na Mungu kwa nyakati za aina yoyote. Siwape yale mafundisho ya haleluya, utapokea nyumba, utapokea sana, unaweza ukapokea nyumba, lakini ukapokea nyumba halafu kala na mweleka wa kiroho huko huko kafia huko. Na wapa mafundisho ya kusimama na ndoto zako, ya kusimama na maono yako mahali popote, wakati wowote, mpaka kile alichosema Mungu kinatokeza. Amen. Amen. Sema amen kubwa. Na napohitimisha nataka niunganishe vitu viwili hapa. Wiki iliyopita Isaka alisimama kwenye ahadi za Mungu. Maana ahadi za Mungu zinasimama kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Leo tumeangalia maono na ndoto yanayotoka kwa Mungu. Na maono na ndoto inayotoka kwa Mungu ndizo zimesaidia hata manabii kuzungumza mambo yanayokuja. Kina Isaya walitabiri kuja kwa Yesu kwa mlengo wa maono na ndoto ya kimungu, na yote yanatimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo maono na ndoto za Mungu na ahadi za Mungu ukiziweka pamoja, zinapotoka kwake, la kwake litasimama daima. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia niwashuhudie, halafu tuombe Mungu. Mwaka 81, namalizia sasa. Mwaka 81 nikiwa kidato cha tatu Milango Sekondari, tumefunga shule, nimerudi nyumbani Kahama huko, kwa natoka Kahama, tarehe sitahitaji, lakini naikumbuka. Mchana saa 9 nilikuwa ninaomba, ghafla ikawa kama vile kumetokea giza namna hii, na ni saa 9 mchana. Katikati ya ile giza ghafla nikaona nuru, nikaonyeshwa mzungu amesimama mbele yangu, anaongea na mimi maneno. Mzungu jamani, yuko kama kwenye paa pale, anaongea maneno ambayo siyajui. Akapita, yani kama filamu, akapita. Baada ya hapo akaletwa Mwafrika, naye anaongea maneno pamoja na mimi. Baadaye akapita. Baadaye ile nuru ikatoka polepole, ikaondoka. Kumbe ni mchana saa 9. Nilipomuuliza Mungu nikiwa kijana wa kidato cha tatu, nilipomuuliza Mungu akasema hivi, ulivyoona hapo umeanza kuona yule mweupe, wakati ukifika nitakupeleka nje ya nchi, nitakukutanisha na wazungu, ninalo kusudi langu kwako, takutana na watu weupe. Ulipomwona huyu mweusi anawakilisha ndugu zako, maana yake ni kwamba utakuwa link kati ya nchi za nje kwenye utumishi wako na taifa lako. Jamani, niko kidato cha tatu na nyumbani hakuna hata ng'ombe hata mmoja. Afadhali zamani mchungaji Ngusa nafahamu ipo Nyambo. Wakati huo hakuna hata kitu nyumbani, lakini Mungu anazungumzia maono ya kwenda nchi za nje. Nikiwa darasa, nikiwa form 3, nikayaona, kawaeleza wazee, wakasema wewe tulia tu, njia za Mungu huwezi ukajua. Nimeendelea kusoma, nimekuja kumaliza kusoma Sijajipigania. Nilishawahi kuona hivi na hivi hivi na hivi. Nikiwa nimetulia tu namtumikia Yesu. Huyu mzee huyu alikuwa mwenyekiti wakati ule tunatumia mwenyekiti wa umoja wa makanisa, leo tungesema askofu wa FPCT, wakiwa na katibu mkuu wa wakati ule mzee Rubeni marehemu. Wakasema hivi, wakapeleka hoja kwenye halmashauri kuu ya kitaifa, wakasema tunataka kupeleka mtu Ulaya kwenda kusoma, kasoma mambo ya uandishi na lugha ya Kiswidishi huko, atuwakilishe, awe mkalimani wa maandiko na hivi. Kumbe ilishatolewa nafasi, mimi sina habari, wazee ndio walikuwa wanafahamu. Kumbe kumetolewa nafasi kule Ulaya ya mtu mmoja, na watu wameshaleta na maombi ya kuomba hiyo nafasi, mimi hata sijui kinachoendelea. Hao wazee si ndio wakaniita wakasema kuna kitu kama hiki, lakini sisi tumeona wewe ndio unafaa. Amshangilii, mnaniona? Wewe ndio unafaa. Ninafaa mimi wewe, kwa sababu Mungu amekuchagua. Waliponiambia hivyo nikakumbushwa na Roho Mtakatifu yale maono, wakati wako umefika. Jamani, mipango ilifanyika, wakasema kwamba maana sasa ilikuja baadaye mbele kidogo, sio ule wakati ninaona, ilikuja mbele kidogo. Wale jamaa wakasema hivi, anayekuja lazima awe ameoa, asije single. Wazungu ni wajanja sana, wanaweza kuanza kumfuatilia, aoe kabisa huko huko. Tumshangilie Yesu kwa hilo jambo. Sasa wakati ule nina mchumba anayejulikana na kwa wazee, na huyu asimama punge mkono. Jamaa, achana na maono. Kama yanatoka kwa Mungu, huhitaji kujipalilia, sijui kufanya nini, nifanyie mpango. Mpango unasuka huko huko mbinguni, alafu watu wanajulisha. Mzee Absalom akaifunga hiyo ndoa yangu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 83. Mwaka huu tunafikisha miaka 40 kamili ya ndoa. Nimefungwa na mzee Absalom Mati. Wametufungia ndoa hapa wazee, mambo yakaandaliwa. Hao tukiwa tumeoana tu hivi karibuni, hao tukaenda zetu, kwa sababu maono hayadanganyi. Kama yanatoka kwa Mungu hayadanganyi wapendwa. Tukajikuta tunapanda ndege kwa mara ya kwanza. Tumezoea kupanda matreni na manini, na kwambia mioyo inamtukuza Bwana kwa sababu liko kusudi. Liko kusudi hapa. Tumemaliza, tumerudi, na hayo mengine yamefuata, mengine mnayajua, mengine hamyajui, lakini ni baraka tu, baraka tu, baraka. Naomba simama sasa tumuombe Mungu. Leo nimesukumwa kuombea ndoto na maono ya watu walioko hapa. Ndoto na maono ya watu walioko hapa. Sio lazima uwe umeota ndoto. Yaani kuna kitu ndani yako, ni kama ndoto yako ya baadaye, ni vision yako ya baadaye. Nimesukumwa kuomba na watu wa namna hii. Cha Mungu kitatimia tu. Praise, sogee. Mnaweza mkaimbia, maana najua watu wengi watakuja hapa. Imbie hapo kando. Taka kumwambia Bwana juu ya ndoto zako, juu ya maono yako. Wakati mwingine mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia huwa yana upinzani mkali kweli kweli, lakini la Mungu litasimama. Sijui mnatupa pambio gani inayoendana na huu ujumbe, lakini kuna jambo kubwa katika ulimwengu wa roho linakwenda kutokea. Kuna wengine mnaanza kufikiri, mbona ilikuwa hivi? Mbona naona kama muda unaenda tu? Mbona Yusufu alikuja kutokea akiwa na miaka 30, lakini La Mungu linakuja. Mwambie jirani yako, la kwangu linakuja. Mwambie tena, la kwangu liko njiani. Tumwabudu Bwana. Wakati tunaabudu, anza kutembea. Nataka nimwambie Yehova juu ya maono yako na ndoto yako. Wengine wanaita malengo. Kwa lugha rahisi, malengo yako. Wakati tunaimba.
Tazama wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Anza kuja, anza kuja, tusichelewe. Endelea na ile chorus inasema, najua Bwana atatengeneza. Tumwabudu Bwana kwa pambio, alafu tutaomba. Inueni mikono yenu juu.